Halo? Liko ni mwanaume mmoja alikuwa anamtesa mke wake. Watu leo hii mpaka watu waliokoka, mpaka watu ambao wanaitwa Kristo wanapiga wake zao. Kama unapiga mke wako, kwanza wewe ni mwanaume mpumbavu. Sema pointi mama. Sema tena sio sawa. Haleluya. Ndio maana leo mlete mume wako aokoke, mambo yataisha. Halo. Sasa huyu mwanaume akanamtesa mke wake, alikuwa ameokoka, anamtesa. Shida nini? Alikuwa hana mimba. Jamani, watoto ni zawadi kutoka kwa nani? Na mimi niwaambie wamama, sio kwamba nyie pekee ndio hamwezi kuzaa. Kuna wababa wengine mbegu zao zimefanya nini? Ni dhaifu. Na wababa ni wagumu. Kama mimi, na mimi ni mbishi. Siku mke wangu akaniambia twende. Twende wapi kule? Kliniki. Kasema sasa wao wameanza. Mimi niende kliniki kufanya nini? Mke wangu akatena mume wangu. Twendeni kliniki jamani. Wanaume ni wabishi. Sasa lakini na mimi sasa hivi nitaenda kama tunaita nitaenda mke wangu. Haleluya. Sasa huyu baba akaona msumbua mke wake kwa sababu ana ujauzito. Mama akaomba, mama akaomba, kwa sababu kwa Yesu utasa unaponyeka, kwa Yesu kansa inaponya, kwa Yesu hakuna tatizo ambalo haliwezekaniki. Sasa nifupishe habari hii. Mama yule baada ya maombi Mungu akamsaidia akapata ujauzito. Sasa mume wake alikuwa anaumwa na tumbo, sio alikula mandazi, alikuwa na minyoo. Alipoenda daktari akamwambia nenda kalete mkojo wako. Baba akaenda akakojoa mkojo wake. Waangalia waniangalia kama nyewe mkojoaji. Acheni mambo hayo jamani. Kila mtu anakojoa, si ndivyo jamani? Halo, baba akakojoa. Akaweka mkojo mahali pazuri sana. Sasa maskini ya Mungu, mama watu anapodeki nyumba, alafu ana mawazo ya kwamba ana mtoto. Bahati mbaya kamwaga mkojo wa baba. Hey, baba mwenyewe mkali kama pilipili. Sasa itakuwaje? Mama akapata wazo, mkojo ni mkojo. Kwa hiyo mama mkojo, sikiliza, ilikuwa sijajuaga, mke wangu amenisaidia. Kumbe mkojo ukiwa wa njano maana yake haunywi nini? Maji mengi. Lakini ukinywa maji mengi mkojo unakuwa mweupe. Baba mama akaona isiwe tabu, akakojoa. Haleluya. Akaeka kwenye nini? Chupa vizuri, akairudishia taratibu, akaeka, akatulia kimya. Baba yule alikuwa na kitambi kubwa. Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Niendelee nisiendelee? Niye kule nyuma niendelee nisiendelee? Naendelea. Niye kule niendelee nisiendelee? Safi. Haleluya. Niendelee nisiendelee? Niendelee kidogo. Haleluya. Sasa baba alikuwa na kitambi kubwa. Mama akaeka chupa pale, baba akachukua. Yesu Bwana achana naye. Alijibu maombi. Yule baba akachukua mkojo, kuna briefcase yake, kacha kacha kacha. Hana bag. Kaenda kapeleka kwa daktari. Tena daktari walikuwa ni mwaya. Alafu alikuwa na miwani. Haleluya. Sasa daktari akaweka vipimo vyake vya kupima. Anapima hivi, anapima, akapandisha miwani hivi. Baba alikuwa haelewi chochote. Akaangalia tumbo, akaangalia na majibu, akarudisha miwani. Haleluya. Sasa akapima tena, akaangalia, aya, akatoa kabisa. Akaangalia, akamwambia baba, akasema hawa watakuwa ni mimba mapacha hawa, tumbo lilivyokuwa kubwa. Sasa akawa amevurugwa, huyu mwanaume anawezaje kuwa na mapacha? Daktari akachanganyikiwa, haelewi. Akaambia baba vipi? Akaambia baba, nachokiona hapa una mimba mapacha. Oh!
Mwanaume akiangalia tumbo anasema kweli mapacha. Sasa nani kampa mimba? Hiyo ndio swali sasa. Nyie mnacheka. Juzi nilisikia kuna mtu anasema mwanamke kwa mwanamke wamepeana mimba. Mimi sielewi imekuwaje. Sasa huyu baba na yeye akiangalia, sikiliza sikio alivyokuja nyumbani kama kondoo, yani anatembea, oh jamani, nakuja mama nani. Sasa mke wake anamwambia baba nani, vipi? Mke wangu acha yaliyonikuta huko. Sasa si useme shida ni nini, tuambie. Yaani ukacha tu mke wangu. Ehe. Mke wangu imekuwaje? Anambia yani mimi sema leo si unajua nienda kupeleka. Sasa mama akaanza kuhisi. Sema hata mimi hapo. Mjamzito. Akamwambia kweli, hata mimi naona baba wewe ni mjamzito. We kabisa, kwa tumbo hilo unalo, yani ni mjamzito. Sasa simalizi leo. Simalizi, namalizia kesho. Haleluya. Adamu